Naitwa Rehema Paskali Kusekwa, ni mkazi wa kijiji cha Usalimwani.
Kazi yenu tofali ziko wapi?
Hali ya madarasa kwa kweli ilikuwa ni mbaya, maana madarasa yalikuwa yamechakaa na keki, ila kwa sasa ndio tuko kwenye mchakato wa kujenga, na hii ni nguvu ya wananchi, maana kila mwananchi amechangia shilingi 9,000.
Kusaidia. Wanaume nyie. Nyie mkipoteza tofali mnauzwa. Hawa kina mama leo wanafanya kazi gani?
Kwa mheshimiwa mbunge kwanza tunashukuru hata kwa kuchaguliwa yeye kwa sasa, kwa hiyo ana nguvu, maana amechangia hata sasa tuko pamoja naye na anajitoa kwa moyo na tunamshukuru sana.
Diwani nani mwenye anaweza kupigia diwani?
Kwa jina naitwa Yakobo Sanga, kutokea hapa Usalimwani, mzao hapa Usalimwani. Mimi ni kama fundi wa kijiji hiki cha Usalimwani. Kiukweli namshukuru kwa sababu ameonyesha kwanza yupo pamoja na sisi. Kwa sababu hatua ya kwanza tulivyomwambia kuhusu ujenzi wa darasa akatutamkia kwamba atatusaidia mifuko 50 ya saruji, lakini hata sasa kwa uso kwa uso tunamuona jinsi anavyoweza kufanya kazi na wananchi, anashirikiana nao. Kwa hiyo tunamshukuru kiukweli.
Tukazungumza kuhusu mambo ya umeme. Watu wa kuweka alama za umeme kupita wamekuja wajaja? Wameshaweka, si ndio? Sasa wataanza kuweka nguzo na mimi naanza kuhangaika kuhakikisha vitongoji ambavyo vimekosa vipate umeme. Lakini niliwahakikishia siku ile umeme Usalimwani lazima uje. Na wamekuja kuweka alama, siku sio nyingi anaanza kuja kuweka nguzo. Usalimwani safi. Usalimwani oye. Tukazungumza kuhusu maji. Tumepewa milioni 100 za maji kwa ajili ya Usalimwani. Na hapa tunaanza kujenga vituo vinne vya maji. Huu mradi unaitwa Usalimwani Mfumbi. Tunaanza kufanyia kazi. Bajeti tayari imeshatutengea hizo fedha milioni 100. Na nitafuatilia mradi uanze kutekelezwa ili tutatue changamoto ya maji. Usalimwani safi. Safi. Ndugu zangu, tuna mambo mengi. Ukienda sekondari Mount Chafukwe tumepeleka zaidi ya milioni 50, milioni 37 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu kwa ajili ya watoto wetu shuleni. Lakini milioni 13,500,000 kwa ajili ya vyoo bora.